Wetu wa Ruvuma umeendelea kunufaika katika sekta hii ya barabara. Ni kwa sababu serikali imekuwa ikitenga fedha za kutosha kwenye sekta hii. Kwa mwaka wa fedha 2020/2021 mkoa wetu ulitengewa fedha jumla ya shilingi bilioni 29.7. Kati ya hizo zilipokelewa shilingi bilioni 26.8, sawa na asilimia 90 ya fedha iliyokuwa imetengwa. TANROADS katika fedha hii ilipata jumla ya shilingi bilioni 20.9, ambayo katika hiyo ni asilimia 88 iliyokuwa imepokelewa baada ya kutengewa hiyo kiasi cha bilioni 20.9. Wakati huo TARURA kwa mwaka huu wa fedha walitengewa bilioni 8.8 na walipokea bilioni 8.5. Hiyo ni sawa na asilimia 97. Tuipongeze sana serikali yetu kwa kutekeleza uwasilishaji fedha mkubwa kiasi hicho. Lakini kwa mwaka wa fedha unaoendelea sasa wa 21/22, mkoa wetu wa Ruvuma ulitengewa jumla ya shilingi bilioni 45, na kati ya hizo bilioni 20.9 ni upande wa TANROADS na bilioni 24.1 ni za TARURA. Hadi kufika mwezi Disemba huu 2021, TARURA wamekwishapokea jumla ya shilingi bilioni 5.7 sawa na asilimia 23.6, na hiyo ni katika kota ya kwanza. Wakati huo TANROADS wameshapokea bilioni 7.2 sawa na asilimia 34.4, hivyo kufanya jumla ya fedha zilizopokelewa kwa TANROADS na TARURA kufikia bilioni 12.9